Wala haina shida. Ngoja nikwambie kitu, na ni vizuri mkaisambaza na hii kama ilivyo hivi hivi. Niwaambie ndugu zangu, vita ya Simba kupigwa vita kwenye baadhi ya vyombo vya habari na watu haikuanza leo. Bahati nzuri sana waandishi wa habari ambao wanashabikia Simba ni waungwana sana, huwa hawaipigi vita Yanga hata siku moja. Lakini bahati mbaya sana waandishi wanaoshabikia Yanga, yani wao ni vita tu, chochote cha Simba ni kibaya na chochote cha Yanga ni kizuri. Hata hili nilolisema narudia tena, ni vita inayopigwa kusudi kuonyesha Simba tumeshiriki katika jambo la ovu. Kwanza jambo lenyewe halikuwa ovu, kubadilisha muda ni jambo la kawaida kwenye mpira, na bahati mbaya sana maagizo yale yalitolewa na serikali. Wajibu wa kila Mtanzania, uwe CCM, uwe Chadema, uwe upendi mpira, uwe unapenda mpira, ni kutii maagizo ya serikali, kitu ambacho TFF kama katiba yao inavyoelekeza wamekifanya, na wao wakatoa maelekezo kwetu kama vilabu. Sisi katiba zetu za Simba, Yanga na klabu yoyote iliyosajiliwa Tanzania, moja ya kipengele kikubwa ni kutii maelekezo ya TFF na CAF na FIFA. Wao wameng'ang'ania kwenye ishu ya kanuni, na wauliza swali, kati ya kanuni na katiba ipi kubwa? Badala ya kujibu hoja wamekaa unajua hii kunichafua mimi hawajaanza leo. Na unajua kwa nini wananichafua? Wananichafua kwa sababu wanajua Simba inaye mwana Simba, yaani Simba ina Simba, mimi ni Simba kweli. Warudisheni majibu. Najua nasikia chatting zao huko, nimeona wengine maskini ya Mungu wala hawahusiki wala hawajatajwa, ili mradi tu kwa sababu kasema Haji ni Yanga nao wamejiingiza. Wengi wao, wewe chunguza tu, wameunda grupu lao, wananisema kwenye grupu lao, nimetumiwa hizo chatting zao. Wengi ukiangalia wala sijawataja wala sijawagusa wala hawahusiki na hili jambo, lakini ili mradi tu walete uyanga wao, yani wala hawajatajwa. Wengine watakuonyesha kama vile jambo hili limeathiri wanahabari. Mimi nimewataja wanahabari wapi? Kuna mahali nimetaja wanahabari mimi? Hebu waulizeni hawa watu, wapi Haji katika ile clip kamtaja mwanahabari au chombo chochote cha habari kama sio uyanga Yanga? Yaani kila wakati wao wanawaza uyanga tu, wanawaza hawaendelezi mpira hawa. Hawa wako kwa interest zao. Mwenye kuendeleza mpira, argument naitaka juu ya hili, ipi kubwa kati ya katiba na kanuni? Lipi la kutekeleza mwanzo baina ya kanuni na katiba? Hawajibu hoja, wanakimbilia ujinga ujinga tu. Ndio maana nimesema ni takataka. Yes, ni rubbish. Unauharibu mpira kwa sababu wewe ni mchambuzi, unauharibu mpira kwa sababu una platform ya kuandika. Unapoteza watu, watu wanaheshimika, mnapewa heshima, mnapewa audience. Matokeo yake mnaenda kuunajisi mchezo wa mpira wa miguu, mkiambiwa kwa nyinyi mna haki ya kutukosoa Simba, mna haki ya kukosoa viongozi wa mpira, lakini nyinyi kuambiwa ukweli hamtaki. Kisa halafu msingizie wanahabari. Niliowataja wenyewe wanajijua, wala msiingize kundi ambalo halipo. Msitafute mob support ili tu Haji aonekane hafai. Narudia, waambieni wasitafute mob support. Usijiingize katika jambo ambalo wala sikufikirii wewe wala haumo katika mazungumzo yangu. Msitafute mob support, na hata mkitafuta hamtaweza. Yaani mimi na stand na msimamo wangu, narudia tena, na stand na msimamo wangu. Kama mnajadili kanuni, anzeni kujadili katiba. Katiba ya TF, ya Yanga, Simba, Coast na timu zote zile zinapaswa kwanza uheshimu na utii maagizo ya TFF, CAF na FIFA. Narudia tena, lipi kubwa baina ya katiba na kanuni? TFF wanaotoa maelekezo, nyinyi hamtaki, mnang'ang'ania habari ya kanuni, kanuni imevunjwa. Haya, kanuni na washabiki wa mpira, ipi bora? Mnakaa kila wakati mnajadili ishu za Simba, mnataka kutwa mnajadili FCC. Nani alijadili habari ya Yanga hajafanya mkutano mkuu wa mwaka miaka mitatu? Katiba yao wenyewe wanainajisi, wanaivunja, hawaitekelezi. Leo mnasema hawa wanastahili sifa kwa kutekeleza kanuni. Kati ya kanuni na katiba yao ipi mama? Msahafu wa Yanga Afrika unawataka kila mwaka wafanye mkutano mkuu wa kawaida wa mwaka. Miaka mitatu hawajafanya. Mshawahi kusema? Mshawahi kusema? Je, jibuni hizi hoja. Mnajadili Haji, Haji, mnajadili, mtanichukia bure, nakwambia tu hamniwezi. As long as Mungu kanambia wewe ndio Haji na nchi hii Niko na washabiki wa Simba wananisupport, hamniwezi. Mtahangaika, mtaunda magrupu, mtasema tumgomee. Anzeni kugoma leo, sio sasa hivi, leo anzeni kugoma, lakini msiingize watu wengine wasiokuwepo kwa sababu za uyanga wenu na ushabiki wenu kutafuta mob support. Hamuipati na wanasimba hawezi kukubali. Msione nyinyi mna haki peke yenu, msione nyinyi mna haki peke yenu, msitafute mob support. Wako niliwakusudia na wanajijua na nataka wao watokeze wajibu. Msiingie katika vita sio yenu. Kila mtu aingie katika vita yake. Hii vita sio yenu. Kuna vita nimewatafuta makusudi, watokeze wajibu. Msijiingize wengine. Oh, wanahabari wapi nimewataja? Kuna mahali nimesema mwanahabari yoyote nimemtaja? Kuna mahali nimetamka hata chombo cha habari hapo? Oh, TASWA sijui haya kiko wapi? TASWA inahusika vipi? Mnatafuta mob support ili mradi. Sasa mimi nakwambia hata mkifanya lolote bado ukweli utabaki ukweli. Mmepuyanga katika hili kwa kufanya unafiki. Case closed.